MCL Digital.
Miji 26 nchini inatarajiwa kuongezewa ramani kutoka zile za awali zilizokuwepo pamoja na kuongezewa alama za upimaji za msingi. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Hamdun Mansour, wakati wa warsha iliyowakutanisha na wataalamu kutoka Korea wanaotekeleza mradi wa Geospatial Information. Mansouri amesema mradi huo utarahisisha kazi za upimaji ardhi pamoja na kuweka taarifa zote za ardhi katika mfumo wa kidigitali.
Tanzania itanufaika kwa masuala mengi sana katika miundombinu ya masuala ya upimaji ardhi kwa nchini hapa. Tunatarajia katika nchi ya Korea tunashirikiana nayo kwa ajili ya kuongeza miundombinu nchini kwetu. Tutakuwa na uwezo tukiangalia nao mkataba, tutakuwa na uwezo wa kupima wa kuweka wa kuongeza ramani katika miji 26 kwa sababu ramani zetu tulizonazo ni za zamani. Katika miji 26 ambayo tunatarajia kuwa nayo kwa uandaji wa ramani, lakini pia tutaongeza contour, yani zile alama za upimaji za msingi za upimaji pia tunatarajia kuongeza, na pia tutaweka alama tunaita post station kwa jina la kitaalamu katika mikoa yote 26 ya Tanzania, na pia tutaandaa miundo mbinu mizuri ya uandaaji wa taarifa za ardhi. Itakuwa rahisi kupata taarifa ya yoyote ya ardhi katika mfumo huu utakaokuwa umeandaliwa, na tunatarajia katika tuwe na mradi kwa miji yetu 26 ambayo baada ya kupata uzoefu tutaendelea tena kuimplement katika maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa hiyo zoezi hili tutakalofanya litakuwa ni nzuri kwa kusaidia nchi yetu, na tutaweza kutoa taarifa na huduma sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kupata taarifa yoyote ya ardhi baada ya kuwa imewekewa miundo mbinu. Na pia katika mradi huu tunatarajia kuandaa kuweka National Spatial Data Infrastructure ambayo Kiswahili chake ni lugha kwamba taarifa zote za kijiografia za eneo zitakuwa zinapatikana. Hii itasaidia institution yoyote ikapata taarifa hii na ili isirudiwe na mtu yoyote kufanya kazi, yani kwa repetition. Nimeeleweka?
Kwa upande wake, balozi wa Korea nchini Tanzania, Choi Taiki, amesema nchi yao imedhamiria kuisaidia Tanzania kukuza maendeleo yake kupitia ardhi na rasilimali ilizonazo.
Have the willing to help. So we are not, we, as I told you, we are colonized in the past, but now we are independent. We are, in the past, we are the recipient country, but we are now become changed, independent country and also donor country. We can help you to increase your national development or welfare, people's welfare, by using this kind of technology for your efficient use of your land and your resources. That's our goal, to come here. Already we started 5 years ago, almost 5 years ago. So May 2015. So we already started a long time ago. So this time is the culmination of our cooperation. So we are expecting next year we'll work on it more the nationwide project. So we hope there will be more cooperation, more consultation, and we will find the mutually beneficial way.
Subscribe MCL Digital.